Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Dig. Tack Jesus att vi får samlas som dina barn. Att du får leda oss. Du vet vad vi längtar efter. Jag ber särskilt för Daniel som ska predika. Jag ber för alla folk som tog tid att komma hit i våra kyrka så att vara med oss. Jag får be att du låter din heliga ande leda oss. Jag ber för kungar, alla kungar. Jag ber särskilt för våra kung. Jag ber också för våra ledare som leder våra församling, ledare som leder våra land. Jag ber också för de sjuka som ligger på sjukhuset, att du får ge dem kraften. Jag tackar dig, jag får prisa dig. Vi får lägga våra gudstjänster i dina händer och vet du leder oss. I Jesus namn. Prisa dig. Amen. Amen.
Inge.
Ingen som du. Ingen om mitt hjärta som du gör. Jag kan söka i all evighet och se ingen är som du.
Inge.
Ingen är som du. Ingen om mitt hjärta som du gör. Jag kan söka i all evighet och se ingen är som du.
Oh, inge.
Amen. Nilipopewa neno hili, nimelipewa neno hili nikawa naona linazidi kuwa ndefu, lakini nikajaribu kulifupisha. Kwa hiyo ninavyoona takuwa kutembea na Mungu part 1.
Kotambola elongo na Nzambe nde teme ya lelo.
Siku nyingine Mungu akinipa fursa ya kuhubiri, tutegemee kwamba kama Mungu atapenda itakuwa kutembea na Mungu part 2, kipande cha pili.
Nzambe apesi ngai ngolu ya koteya. Ndenge Nzambe alingi nde ifo totambola na Nzambe.
Amen.
Amen.
Na neno hili nina imani kwamba mtu wote atalisikiliza kwa umakini, hatarudia nyuma jinsi alivyokuja.
Nayebi liloba oyo moto nyonso soki ayoki yango na mayele akozonga ndenge ayakaki te.
Kutembea na Mungu. Na kabla ya yote tuombe.
Tosambela.
Asante Mungu wa mbinguni,
Merci papa. Ovandi na lola.
mitume na manabii walitembea na wewe, na ndo sifa kubwa Wakristo, wakina mama na kina baba wa miaka mingi iliyopita, wote wametembea na wewe.
Merci papa. Merci Nkolo na biso. Mosolo ozosala. Tambolaki na batoma, bapapa na biso, bakoko na biso oyo batambolaki elongo na yo, ezalaki lokumu na kati na bomoi na bango mpe ezalaki ndakisa mpo na biso.
Imekuwa sifa kubwa kwa ajili ya maisha yao, na imekuwa fundisho kubwa kwetu sisi, na itakuwa fundisho, elimu tosha, na itakuwa ni kamba nyingine ya kuvutia wengine kwenye wokovu,
Merci papa.
kwenye watoto wetu, wajukuu wetu
Merci Yahweh.
na generation zingine ambazo zitakapoishi.
Merci Nkolo na biso.
Ndio maana na sisi tunataka kukaa hapa
Mungu.
tukumbushwe kutembea na wewe, kwa sababu ni jambo la maana ndani ya maisha yetu. Lina sehemu litatutoa na lina sehemu litatupeleka. Utuwezeshe kusikia, na mimi hapa niwe chombo tu, unitumikishe upendavyo. Ubariki kila mtu atasikiliza neno hili, hata wale wote watakapolisikiliza kwenye runinga, hata nyuma ya miaka, hili neno liwe na upako wa kubadilisha maisha na kuwabariki watu. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini, amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tutembee na Yesu?
Teme ya lelo eza kotambola na Yesu.
Kutembea na Yesu
Kotambola na Yesu eza eloko ya malamu.
ni jambo la muhimu. Nina marafiki wengine ikipita siku hatuonane,
Naza na baninga mosusu, mikolo nyonso soki eleki tomonani te,
wananipigia simu au tukikutana wananiambia siku hizi tumeachana.
babenga na telefone ou bien tokutani balobi ndenge nini totikani.
Sasa mimi kabla nijue msemo huyo nilikuwa nawauliza, nani amekuambia tumeachana?
Moto mosusu
Sikuwa najua kwamba ni msemo wa kumaanisha kwamba tuna siku hatuonane.
azotuna ngai ndenge nini totikani, na bandaki koyeba te soki elakisi nde mikolo mingi tozomonana te.
Amen. Lakini ile ya kuonyesha kwamba tuna siku hatuonane, ndo kuna msemo ana siku hizi tumeachana, habari.
Oyo kolakisa mikolo mingi tozomonana te. Sikoyo nde bamosusu akomi koloba ndeko mikolo toboyani mpona nini?
Unaona? Sasa ukiwa unatembea na rafiki yako
Soki ozotambola na moninga na yo,
inaongeza ukaribu, na yeye anajisikia zaidi kwamba huo ukaribu yake.
ezosala bomoko, ye mpe azoyoka oza pembeni na ye.
Sasa na Mungu ukitembea naye
Mpe Nzambe soki totamboli elongo na ye,
itarahisisha na itajenga uhusiano mkubwa kati yako na Mungu.
ekosalisa biso mpona kotonga bomoko kati na biso mpe na kati na Nkolo.
Amen. Ndio maana neno hili limekuja ili tukumbushane kwamba ni vizuri na ni muhimu kutembea na Mungu ili uhusiano wetu uzidi kudumu.
Nde yango wana liloba eye mpona kolakisa biso kotambola elongo na Nzambe eza eloko ya ntina.
Kwa sababu walipomwambia Yesu kwamba watu, kanisa kundi kubwa, ulikuwa unalisha mikate hapa, wanaanza kuenda,
Ere bayebisaki Yesu eglize monene bato bakomi kokende.
na Yesu amewauliza, je, na nyinyi mnataka kwenda?
Yesu atuni bango, bino mpe bolingi bokende?
Petro akamwambia, tukuache twende kwa nani?
Pierre ayebisi ye, totika yo tokende epai ya nani?
Sasa na sisi tumuache twende kwa nani?
Sikoyo biso totika Yesu na biso tokende epai ya nani lisusu?
Tumuache tutembee na nani tena?
Sikoyo tokotika ye tokimela nani?
Tuendelee kumshika Mungu, tuendelee kutembea na Mungu mahali popote tunaenda.
Tokoba kosimba Nzambe, tokoba kotambola elongo na Nzambe esika nyonso tokokende.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9.
Tokotanga Pierre,
Petro wa pili kitabu sura ya 3, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 panasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni miaka ngapi?
deuxième Pierre, deuxième Pierre 3, 8.
Kwa wale muko mnasoma,
Kutu moko
miaka 1000.
1000.
Na miaka 1000 ni kama siku ngapi? Moja. Mstari wa 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Amen.
Amen.
Kuna sababu watu wengi wameacha kutembea na Mungu.
Baza ntina bato mingi bazotika Nzambe,
Wanasema amekawia, hatarudia.
bazoloba aumeli akozonga lisusu te.
Tangia waseme kwamba atarudia, mbona harudie?
Depuis balobaki ekolo akozonga, ndenge nini azozonga te?
Watu wengi wakaanza kupuuzia.
Bato mingi bakomi koyimayima.
Lakini Biblia inasema, wapenzi,
Mais Bible elobi bandeko, tobosana te liloba oyo ete
msilisahau neno hili kwamba miaka 1000 ni mwaka mmoja kwa Mungu,
mbula kutu moko eza mokolo moko epai ya Nkolo.
na mwaka mmoja ni sawasawa na miaka 1000 kwa Mungu.
Kutu moko, mbula kutu moko eza lokola mokolo moko.
Amen.
Amen.
Kwa wale wanaosema Yesu amekawia,
Bayo bazoloba Yesu aumeli akozonga lisusu te,
hatarudi, wakikuuliza amekawia, amemaliza miaka ngapi hapa?
soki batuni yo
Kwetu sisi hapa ni wangapi muko na miaka 1000?
aumeli mingi, asali bambula combien? Na kati na biso nani oyo aza na mbula kutu moko?
Hakuna hata mwenye iko na nusu ya miaka 1000.
Nani oyo aza na ndambo ya mbula kutu moko?
Nani iko na miaka 500?
Nani oyo aza na 500?
Kwa mujibu wa Biblia hakuna hata mwenye ataiishi.
Na Bible elobi mutu moko te akoki kovanda na bambula wana.
Mtu anaweza kaondoka hapa duniani bila kueneza hata robo
Mutu moko te akoki kozala na ndambo ya kutu moko te
ya siku moja.
mpe ya mokolo moko.
Sasa kwa wale wanasema hatarudia,
Bao bazoloba akozonga lisusu te, yo oyebi yango wapi?
umejuia wapi kwamba hatarudia?
Wapi oyo oyebi Yesu akozonga lisusu te?
Yeye anaona kwamba hajakawia.
Ye moko azomona aumeli nano te.
Usiwaze na mawazo yako,
Kokanisa na makanisi na yo.
ukumbuke Biblia inasema kwamba mawazo yetu sio mawazo ya Mungu.
Kanisa Bible elobi makanisi na biso eza makanisi ya Nzambe te.
Eti tukipandisha yeye anashusha na tukishusha yeye anapandisha.
Soki tomatisi ye akitisaka, soki tokiti ye amatisaka.
Hapo kwenye mstari wa 9 pamesema
Na nefu elobi
Bwana hakawii hapana kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia.
Nzambe azowumela te mpona kokokisa mokano na yo ndenge bato mosusu bazokanisa te.
Kuna watu wanadhania kwamba amekawia.
Bato mosusu bazokanisa Yesu aumeli.
Kuna watu wanajifikiria, wengine wako kama vile wamesha kata tamaa hatarudia,
Bato mingi bazokanisa bongo. Bamosusu basi
lakini
kondima na bango babwaki.
atarudia.
Me Yesu akozonga.
Amen.
Amen.
Eti ukiendelea hapo mbele panasema maana hapendi mutu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Soki okiti na se, Alobi azolinga mutu moko te abunga, ti bango nyonso, azozela bango nyonso ti babongwama.
Hata huyu muda tunaona anatuachia kidogo,
Ta oyo Yesu atikili biso moke
ni ili kila mtu aokoke,
mpo na mutu nyonso abongwama,
kila mtu aweze kufikiria kwenye toba, mtu abadilike,
mpo na mutu nyonso akoma pembeni na ye, mutu nyonso andimela ye.
kwa sababu Mungu hataki mtu aangamie.
Ye alingi mutu moko abunga te.
Kukawia kwa Yesu haitakiwe kuwa sababu ya kurudia nyuma, bali ingetupa moyo na furaha na bidii, kwa sababu ni kwa ajili yetu, ili kusikue mtu wowote ataangamia.
Koumela ya Yesu eza mpona kozonga nsima te, ezopesa biso motema mpe esengo mpe makasi mpona mutu nyonso tosala mosala, mutu nyonso
Amen. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 tu.
azika te. Wapi
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
tokotanga na
Panasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yohane 13.
Amen.
Amen.
Huku kukawia kwa Yesu
Koumela epai ya Yesu
ili kusiwe mtu ataangamia,
mpona mutu moko te abunga.
ndo imekuwa na sababu Mungu ametoa na mtoto wake wa pekee
Yango wana nde ezalaki ntina nde Nzambe apesaki mwana na ye ya likinda
ili kusiwe mtu ataangamia.
mpona mutu moko te abunga.
Akamtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, alipe gharama za dhambi zetu,
Nde apesaki Yesu Kristu akufa mpona biso, afuta banyongo ya masumu na biso,
ili wowote atakayemwamini aokolewe, asiangamie.
mpona oyo nyonso akondimela ye mpona abongwama.
Amen. Ukisoma Petero wa pili
Tokotanga na
hiyo sura ya 3 mstari wa 10 panasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Jean 3, 2e Jean 3.
Siku ya Bwana itakuja
Mokolo ya Nzambe ekoya
jinsi mwizi anakujia bila kujua, bila kutegemea,
ndenge moyibi ayakaka sa koyeba, kaka mbalakata.
ghafla tu. Hii siku itafika tu.
Mokolo wana kaka kokoma mpona kozonga ya Yesu.
Kazi yetu ni kuwa tayari usiku na mchana, kila sekonde, kila saa, kila TS.
Mpona biso ifo kozala prêt butu mpe moi, heure nyonso tomibatela mpona toyebi te ntango Yesu akoya.
Biblia inasema hakuna anayejua hii siku.
Bible elobi moko te ayebi mokolo wana Yesu akoya te.
Amen.
Amen.
Biblia inapozungumza inazungumza kwa upole. Kweli unaweza ukadhania kwamba kuna mitani pale.
Ya solo soki bato bazoloba likambo oyo kokanisa eza maseki.
Nakumbuka wakati nilikuwa mtoto mdogo, maneno haya nilikuwa nayasikia. Akasema siku ya kuja kwa Yesu
Nazalaki mwana moke nazoyoka yango, koya ya Yesu moko te ayebi.
hakuna anayejua. Lakini wakawa wanasema, wanatusomea Biblia wakatuambia, lakini hizo siku zikikaribia
Me babandaki kotangela biso Bible balobi, me soki mokolo wana ekomi penepene,
kuna mambo kadha wa kadha yatafanyika.
okomona ba makambo ya ndenge na ndenge.
Eti kutakuja watu wengine watajiita wakina Yesu.
Bato bakoya bakomibenga baza ba Yesu.
Mimi nilikuwa naona kwamba hauwezi kuelewa.
Ngai na bandaki koyeba te, nazoyeba makambo oyo lokola
Lakini siku hizi
me mikolo oyo
nyinyi hamjawasikia
bino moko boyoki nano ba Yesu te.
wa Yesu. Wengine watakwambia Yesu yuko Kongo, Yesu yuko Kenya.
Bamosusu bayebisi yo Kongo paza Yesu, bamosusu bayebisi yo Yesu aza na Kenya.
Biblia inaongea kwa sauti ya upole, lakini chochote kimetajwa kitafika.
Bible elobaka na mongongo ya pole, me makambo nyonso ezokoma, azoya
Yesu wa Tanzania, na ukiona inafika ujue hii siku inakaribia. Hakuna anayeweza kuijua, lakini kuna sinye zitakuonyesha, kuna dalili.
mikolo ndenge ezoya, baza makambo moko, basinye moko ekoya kaka elakisa yo.
Ukiona vita vita hamuzioni, ukiona magonjwa hayapone hamuvioni, Mkiona hivi vitu, wengine wanakuambia Yesu yuko Tanzania, yuko Kongo, sijui yuko, ujue yuko anakaribia tu, siku kinakaribia.
Bamaladi Bible elobaki, bino bozomona yango te. Lokola bosi boyoki Yesu aza na Kongo, aza na Kenya, aza na Tanzania, aza na Poto, aza na wapi, yeba mikolo esi ekomi penepene.
Amen. Tusome Mathayo sura 24,
Tokotanga Matthieu 24,
24, 24, tuanzie mstari wa 36 na 37, 37 na 37.
Matthieu 24, 36 ti 37.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, 24 mstari wa 36 na 37 panasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. 37 panasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Amen.
Amen.
Walikuwa wanakula, kwa wanakunywa
Bazalaki kolia, bazalaki komela.
kwenye wakati wa Nuhu.
Ere ya Noe,
Watu walikuwa wanaona hata kuja. Nuhu alikuwa anawaambia jiandae.
Noe abandaki koyebisa bamibongisa.
Watu walikuwa wanamuona kwamba ni mjinga, ni mzee.
Babandaki komona Noe lokola koko paka moko, yo ozoloba nini?
Mzee unasema nini? Watu wanakula maisha, wanaenjoy.
Bato bazolia kaka, bazomela, bazosepela.
Lakini
Mais
ukiona dalili zinakuja ujue tu siku inakaribia.
soki ozomona likolo mapata ekomi kochanger, yeba mbula ezonoka.
Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Soki ezalaki mokolo wana ya Noe,
na huu wakati wetu ndivyo itakuwa.
mpe ta na biso kaka ekozala bongo.
Wakati watu wanadhania kwamba amekawia, wengine wanasema hatakuja,
Ele bato bazokanisa umeli akoya lisusu te,
ndivyo itakavyokuwa.
nde ekozala bongo, akoya.
Amen.
Amen.
Tuendelee tusome Mathayo sura 24, Mathayo 24,
Tokotanga kaka Matthieu 24,
hapo hapo mstari wa 26, 26 na 27.
tokotanga Matthieu 24, 26 à 27.
Ni hapo hapo Mathayo 24, 26 27. Basi wakiwaambia yuko jangwani, musitoke, yumo nyumbani, musisadiki. Biblia inawapa taarifa. Wakiwaambia yuko jangwani, musiende huko. Na wakiwaambia yuko nyumbani kwa fulani, musiende huko, msiamini. Wakiwaambia Yesu yuko Kenya, musiende huko. Yuko Tanzania, musiende huko. 27. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Amen. Tujaribu kwenda haraka kulingana na muda. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15, 51 na 52, 51 mpaka 52.
1 Corinthiens 15,
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 52.
1 Corinthiens 15, 51 ti 52.
51 inasema hivi, 51, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sisi sote, lakini sote tutabadilika. Amen. Hii ndo itatuonyesha kwamba
Wana ekolakisa biso Yesu azoya,
Yesu anakuja, wakati unafika.
ta ekomi penepene.
Eti nawapa siri, hatutalala sisi, lakini sote tutabadilika.
Tokolala biso nyonso te, me biso tokobongwama.
52 panasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa Wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Amen. Biblia inasema ndio kuna wenye wanakufa, lakini hatutakufa sisi wote.
Bible elobi bao bakufi, biso tokokufa biso nyonso te,
Sasa utajuaje kama inafika wakati sisi wote tutabadilika? Na ukiendelea kusoma inasema kwamba parapanda ikilia na waliokufa watafufuka.
tokobongwama biso nyonso. Ere kelelo ekobetama, bakufi bakosekwa.
Amen. Lakini Biblia inasema kama kufumba na kufumbua. Sijui kwamba Kiswahili hiki kinaeleweka.
Bible elobi lokola mbalakata.
Mnaweza mkafumba na kufumbua, tuone
Kanga miso kaka mbalakata pe ofongoli.
inachukua dakika ngapi kufumba na kufumbua?
Kokanga pe kofongola ezwaka ta combien?
Kama jinsi unafumba macho na kuyafumbua, yaani hata hivi hata saa hii kwa dakika kadogo tu wewe hauzanie,
Kaka ngonga moke
kama kufumba na kufumbua, unaweza ukaona hiyo siku tunayoongelea hapa inafika.
eza kaka mbalakata kaka.
Amen. Na ndio maana ni mzuri wewe unavyotembea, tembea na Yesu popote unapoenda, enda na Mungu, kwa sababu hujui
Yo ozotambola, tambola na Yesu. Esika nyonso ozokende, kende elongo na Nzambe na yo.
saa na mimi sijui saa au siku.
Po oyebi ngonga te, nga mpe nayebi ngonga te.
Lakini Biblia tuisikilize katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3:11. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, tusikilize Biblia jinsi inavyotuambia.
Toyokaka Bible, totanga na
Inatuambia, inasema hivi: naja upesi.
koyebisa basekele. Bible elobi nazoya mbangu.
Amen.
Amen.
Naja upesi.
Nazoya mbangu.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amen.
Simba oyo oza na yango, mutu moko aya kobotola yo eloko na yo te.
Naja upesi.
Nazoya mbangu.
Shika sana, shika, kamata, shikilia ulicho nacho,
Simba, simba makasi, simba makasi.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Mutu moko aya kobotola yo ekofi na yo te.
Amen.
Amen.
Ngoja niwaambie, jana kukazi tulikuwa na siku, ilikuwa sikukuu,
Lobi na mosala ezalaki fête,
lakini kikawaida ni siku inakuwaga
me na ndenge basalaka na komisana na mosala, ndenge bamesanaka kosala ba fête,
kwenye kazi. Mimi sikuwa naielewa vizuri, eti wanaitwa APT.
nga nayebaki te. Babengi
APT.
APT.
Wazungu wanasema APT, ukisema tu APT wao wanaelewa.
Bamindele soki olobi kaka APT bayebi.
Na kwa Kiswidi ni A inamaanisha Arbets, P Platz, T ni Treff.
Aha, na suédois elakisi A elakisi mosala.
Arbets plus Treff. Sasa mpaka na mimi nikauliza kiongozi, kwa sababu yeye ameshatumika sana,
Nga natunaki mokambi na biso mpo ye asali mingi na mosala wana.
nikamuuliza hii siku inamaanisha nini?
Natuni ye sikoyo nani oyo elakisi nini?
APT.
ABT elakisi nini?
Unajua Kiswahili ni kigumu, lakini kifika kwa abbreviation, hata abbreviation za Kiswahili tunajua ngapi?
Ata na mokuse na Swahili koyeba tozalaka na pasi.
Unakutanisha huzijui. Sasa akajaribu kuniambia,
Nde ayebisi ngai,
sikusikia analizika, nikaenda na Google nikaangalia APT.
nandimaki te. Nake na kogla natali elakisi nini ABT.
Sasa wafanyakazi wote
Bato ya misala nyonso,
sisi tunakuwa tunafika kwa kazi dakika 30 ava ya kuanza kazi.
biso tokomaka na mosala avant ya kobanda mosala, okoma avant 30 minutes.
Amen.
Amen.
Dakika 30 za kila siku 30.
Sikoyo na 30 minutes wana chaque jour bosololaka mpona ndenge bokosala mosala,
Sisi tunazungumuza, yani ni kuzungumuza kazi, kuhusu kazi jinsi itakavyokuwa.
ndenge journée wana ekoleka na kati ya mosala.
Lakini APT sasa
Sikoyo wana APD wana,
utaisikia na wewe kwenye utatumika au kwenye unatumika.
ntango mosusu yo mpe okoyoka place okosala obe place ozosala.
Yaani ni siku, ni kama vile mkifaransa wanasema ni meditation.
Oyoki na français balobi méditation, mpona na mokuse, mpona koyeba.
Kwa kifupi ili uelewe jinsi mimi nimeielewa. Yaani mnakaa pamoja na chef na wafanyakazi, mnaangalia mazingira ya kazi kwa undani zaidi.
Eza mpona kovanda elongo na chef na yo na bamosusu Basali ya mosala, bozotala mabongisi ya mosala na kati vraiment na mozindo.
Yaani mnaangalia kazi ili iendelee kuwa vizuri, awe vizuri hao zaidi.
Na bokota na mozindo mpona kotala mosala mpona ezala kitoko, bokosala ndenge nini.
Tufanyeje? Kuna kizuri kenye hamupendi, kuna kibaya chenye hamupendi, kuna kitu mnataka mubadilishe.
Paza oyo ya malamu ozomona obe paza ya mabe oyo eza na kati ya mosala, ifo tobongisa, tosala nini?
Wafanyakazi kati yenu muko je? Mnatumika kivipi?
Bino moko basali ya mosala, boyokani,
Mnasikilizana? Mnapendana? Mimi bosi, na bosi naye anajisema, mimi kama bosi mnanionaje?
boteyani. Mpe chef alobi lokola ngai naza chef, bomoni ngai ndenge nini?
Mwenendo wangu, mahusiano yenu, jinsi tunazungumuza, mkiniuliza swali na wajibia vizuri, maswali yenu yanapata jibu.
Bizaleli na ngai, bomoko na kati na biso. Soki otuni ngai motuna, eske nazongiselaka bino malamu? Mituna na bino bozwaka yango eyano? Oh.
Kuna mtu bana maltraite kukazi, bana mnyanyasa huko kwenye mnatumikia.
Eske paza motu moko bazomonela ye na mosala?
Inawezekana mimi bosi siko au grupe nyingine haiko, lakini kuna kitu mnataka tubadilishe ili mazingira pale kukazi yaendelee kuwa mazuri na mavuno ya kazi yawe mazuri zaidi.
Nga chef na bino ubie bato mosusu bazosala mabe mpona tobongisa mosala na biso ezala kitoko.
Unaona?
Amen.
Sasa na kwetu wa Kristo,
Biso mpe ba chrétien,
nimekwambia kwamba kila siku tunaenda kwa kazi, tunapaswa kuwa kwa kazi dakika 30 ava tuanze kazi.
nayebisi bino chaque jour avant tobanda mosala tozalaka na 30 minutes.
Sasa watu wameshazoea, kuna wakati tunaona mtu anaichukulia poa.
Sikoyo bango bamesani, biso tomonaka kaka pamba kaka.
Kuna mwingine unakutanisha anaona ile wakati hakuna kazi hiyo 30 minute, hata nikichelewa hakuna shida, mimi nitafika wakati kazi inaanza.
Mosusu alobi ah, naya avant 30 minutes mosala nano te, ata na ye retard nakoya kaka heure mosala ekobanda nde nakokoma.
Ndo shida iko kwetu binadamu, tunakuwa na mazoea.
Nde place na biso bato tokomaka na bizaleli ya mabe.
Inafika wakati Yesu watu wanakuwa kama wamemzoea.
Nde ekomaka heure mosusu bato bakomi lokola komesana na Yesu.
Kila vendredi naenda, kila dimanche, kuomba naomba.
Ah, vendredi nakokende, dimanche nakokende kosambela, nasambelaka.
Inakuwa kama mazoea na Yesu. Nasema Yesu, mbona nakawia?
Ekomi lokola komesana, mpona nini Yesu azoumela, ndenge nini ye azoya te.
Mbona miaka mingi hakuje? Lakini kunahitajika wakati sasa wa meditation. Kwa Kiswahili wanasema muda wa kujichunguza wewe mwenyewe.
Me esengeli kozala na ta ya komitala yo moko na kati na yo.
Ukae ujifikirie mahusiano yako na Mungu,
Vanda mpe omikanisa bomoko na yo na Nzambe, ndenge ozotambola.
jinsi mnavyoongea, unaonaje wewe urafiki wako na Mungu?
Yo moko ozomimona ndenge nini? Kikamarade na yo na Nzambe ozomona yango ndenge nini?
Amri zake amekwambia wewe ufuate, unaonaje?
Bakomandema na ye ayebisi yo olanda mibeko oyo Nzambe apesi, eske ozolanda yango?
Kuko yenye unaoni na kusumbua, unafanyaje ili jitahidi basi urekebishe pale unaona hapaende vizuri.
Yo moko ozomitala okosala ndenge nini mpona okende ndenge Nzambe alingi.
Sasa tuingie pale kwenye wamekodesha huko arena. Mimi nimekuwa arena, nimeingia arena kule wanachezea hoki, sehemu nzuri kabisa. Tumeenda sisi wote huko, tukaingia restaurant, tukakula chakula kitamu, alafu tukakaa tukaongea.
Ngai nakendaki place basalaka ba feti awa, place ya kitoko, nakendaki kuna tolie malamu.
Sasa kwetu wa Kristo, zaidi ya kuja kukanisa vendredi na dimanche,
Biso ba chrétien mpona koya na vendredi na église obe dimanche na église,
tutafute ule wakati wa APT sasa wa kujichunguza wewe mwenyewe na Mungu wako.
luka sikoyo ere ya komitala na kati yo moko na Nzambe na yo ya likolo.
Urudishe macho nyuma,
Zongisa miso na yo na nsima nano, omitala
uangalie mahusiano yako, jinsi tunavyomuongea,
relation na yo na Nzambe,
jinsi tunavyofuata amri zake.
ndenge ozolanda nzela na ye.
Haujamzoea Yesu, sunesha mchukua kama ni mtu wa kawaida,
Komesana na Yesu lokola moninga na yo te,
mazoea tu, umeshaona kwamba
komona ye lokola kaka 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 nei.
ngoja nikwambie kwamba mimi
Tika nayebisa yo mpo na nga,
nakuwa nafuata habari katika vitu, makanisa, imani mbalimbali hazibishane.
nalandaka ba information
Ni kwamba Yesu atarudia,
ya ba église na ba église mpona kotala
ni kwamba ni nani atarudia, wote wanakubaliana kwamba ni Yesu atarudia.
ba église nyonso bazondima ya solo Yesu akozonga.
Imani mbalimbali, kanisa mbalimbali, madini mbalimbali, wote wanaamini kwamba Yesu atarudia.
Baza na kondima différent, ba église différent, mais bango nyonso baza kondima Yesu akozonga.
Hapo hawabishani.
Wana bazotia tembe te.
Sasa ni kukuonyesha kwamba atarudi tu,
Wana ezolakisa yo Yesu akozonga kaka.
na jinsi amekuja kama wakati wa Nuhu,
Ndenge ezalaki lokola ère ya Noé,
eti atakuja kama mwizi.
akoya lokola moyibi.
Mwizi akija hawezi kujua.
Moyibi alakaka mutu te nakoya koyiba lelo te.
Biblia inasema kama vile wanafumba na kufumbua.
Bible elobi lokola ndenge moto akangaka miso mpe afongoli kambala moko.
Kufumba na kufumbua. Kwa wale hawaelewe, kufumba macho ni kuyafunga, kufumbua unafumbua.
Baoyo bayebi nano te kokanga miso mpe fongola kaka.
Yaani kufumba na kufumbua hapa hapa. Hata saa hii tuo tunaongea, unaweza kuona hapa tunaanza kubadilika.
Esalaka ata seconde te. Ata awa tozosolola na église, okoki komona awa tokomi kochanger.
Amen. Lakini Biblia inasema tusiombe vikue, kwa sababu itakuwa ni siku ya huzuni.
Mais Bible elobi komisenga te otikala jour wana mpo ekozala jour moko ya pasi.
Kwa nini hiyo siku itakuwa ni siku ya huzuni?
Mpo na nini jour wana ekozala souci mingi?
Kwa sababu unaweza kuwa unamuona Gilbert anasimama hapa mbele anahubiri,
Mpo ntango mosusu okoki komona nga Gilbert nazotelema liboso na yo
afu naona yeye njia yake anaenda motoni.
mpe oye komona ake na lifelo.
Hautafurahia, utafurahia.
Okosepela, okosepela te.
Utafurahia ukiona pasteri anaenda motoni.
Okosepela soki omoni pasta na yo ake na lifelo.
Na itakuwa siku ya kushangaza kwa sababu utaona mtu mwingine hautegemee.
Ekozala mikolo moko okomona moto mosusu oyo bandaki kondima te ya kokende na lola mpe akei.
Unasikia wanamkaribisha wa malaika na Yesu karibu.
Ye wana akomi pembeni ya kiti ya Nkolo.
Hata wewe uende mbinguni, itasikitisha ukiona watoto wako wanaenda motoni.
Ata yo moko soki okomi na lola kotala libota na yo nyonso eke na lifelo.
Mume wako, mke wako anaenda motoni, wewe utafurahia nini?
Mwasi na yo, mobali na yo, bana na yo, kosepela vraiment.
Watoto wako wanaenda mbinguni, wewe unabaki, utafurahia nini?
Bana na yo bake na lola, yo otikali na lifelo.
Au wewe mume wako au mke mwenzako anaenda mbinguni, wewe unabakia nini?
Yes.
Hakuna cha kufurahisha.
Mokolo wana esengo ekozala te.
Mpaka Biblia inasema itakuwa ni siku ya giza.
Bible elobi ekozala mokolo ya molili makasi.
Eti msiombe kwanza ifike hiyo siku kama na mvua inanyesha.
Bosenga te mokolo wana ekoma.
Kutakuwa na, yani kutakuwa giza kabisa.
Ekozala molili moko makasi.
Tujaribu kusonga mbele tumalizie, tusome kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 3 hapo hapo kwenye mlikuwa mnasoma.
Tanga kaka na koyebisa basekele 3.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, 20 na 22, 20 à 22.
Okotala koyebisa basekele 3:20.
Ufunuo sura ya 3 verset 20 à 22. Panasema, tutaanzia hapo 20 20, panasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Kotanga 20 te ya 22.
Amen.
Amen.
Nasema niko kumulango, nabisha, nagonga.
Alobi naza na porte, nazokokola.
Amen.
Amen.
Kama huku nasikia sauti ya Yesu kwenye roho yako, mfungulie mlango,
Soki oyoki mongongo ya Yesu alobi fongola porte,
ataingia, atakaa na wewe,
akokota, avanda esika moko na yo,
tutachangia chakula na yeye, mtakula pamoja.
nde bokolia esika moko na ye, bokolia elongo na Nkolo.
Amen.
Amen.
Yesu ikanabisha moyoni mwako, rahisisha moyo wako, jichunguze.
Yesu azokokola. Fongola motema na yo, mitala
Unajua we mwenyewe kwenye hauende vizuri, ujaribu kujenga mahusiano upya na Yesu.
yo moko. Soki omoni ozotambola bien te, sala mpona ozongisa bomoko na yo na Yesu.
Yesu atakuja, usichoke na usisikie maneno ya watu wengine wa kukupoteza. Atakuja,
Koyoka makambo ya bato mosusu te mpona obunga.
alafu umshike, utembee naye, Usimwache.
Simba Yesu mpona okende elongo na ye, kotika ye te.
21, tuendelee kusoma verset 21, panasema 21, yeye ashindaye nitamupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
21.
Amen.
Amen.
Jinsi Yesu ameshinda vita za hapa duniani, etakaenda kakaa na Baba, nasi tutakaa naye.
Ndenge Yesu aganyaki mpe akei na lola kovanda na Nzambe,
Endelea kumshika, endelea kupambana, kwa sababu kesho ni pazuri.
koba na kobunda, koba mpo na kosimba ye.
Utaishi na Baba na utafurahi kabisa, utafurahi
Okosepela baoyo bakolonga, okosepela.
raha yenye haujawahi kuwa nayo.
Okosepela kovanda esika moko na Nzambe.
Mstari wa 22 ndio hapo tutamalizia, panasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na 22 elobi,
Amen.
oyo aza na matoi ayoka makambo oyo Molimo ezoyebisa ba eglise, ba eklezia.
Hapa ndo namalizia.
Wana nde tosilisi.
Yeye yuko na sikio,
Oyo aza na matoi,
tafadhali asikie,
ifo ayoka.
asikie neno linaloambiwa sisi makanisa.
Ayoka malamu makambo oyo Molimo alobi na ba eklezia.
Makanisa ni sisi wenyewe. Neno hili linaambiwa sisi.
Liloba oyo eza mpo na biso.
Jichunguze,
Omitala,
shika Mungu, tembea na yeye kokote tunaenda.
simba ye, tambola elongo na ye esika nyonso ozokende.
Kama unaona kuna vitu vingine vilikuwa vinakusumbua, Biblia inasema, Yesu amesema, Mungu amesema, leta mizigo yenu
Soki omonaki paza makambo mosusu ezo, soki omoni oza na mikumba oyo ozokoka te, Bible elobi yaka na yango epai ya Nzambe mpo na ye alongola mikumba wana.
nyinyi wote mnaoona kwamba mnalemewa na hiyo mizigo, muilete kwake. Leta huo mzigo wenye unaona unakulemea, unaoweza kusababisha
Mokumba oyo omoni yo ozokoka te, pesa yango Yesu.
usiende mbinguni,
Ntango mosusu mokumba wana nde ekotinda yo ozanga lola.
unaoweza kusababisha wewe uende motoni.
Ntango mosusu mokumba wana ekotindika yo na lifelo.
Leta mizigo yako.
Yaka na yango epai ya Yesu.
Wewe ambaye unasikia sauti
Yo oyo ozoyoka nano mongongo ya Yesu na kati ya motema na yo, azokokola mpona ofungola porte Yesu akota,
kwenye roho yako, anasema niko nabisha kumlango, wowote atafungua, takaa naye, takula naye,
olia esika moko na ye.
na wote atashinda, nitamupa kukaa na mimi
Oyo nyonso ako gagner na kopesa ye esika esengo mpe tokovanda mpe tokolia elongo na ye.
mbinguni kwenye ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Na nyinyi Mungu awabariki kwa kulisikiliza neno hili.
Nzambe apambola bino nyonso kwa koyoka liloba oyo.
Namalizia hapa.
Oh Yesu Kristo.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Tuimbane kanyimbo kidogo.
Na koyemba mwa nzembo.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi nyuma Misri, naenda Kanani.
Yebisa Farao. Amen.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi nyuma tena, naenda Kanana.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Haleluya. Kweli sitarudi tena, unaenda Kanana. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi Misri tena, naenda Kanana.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena, naenda naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani,
Oh, yao Kanana, naenda Kanana, naenda mie, naenda Kanana, naenda Kanana, naenda Kanana, naenda Kanana, naenda kwa Mwokozi kuikala kwa Baba.
naenda Kanana, naenda Kanana. Ndiye Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Mwambie.
Subscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.